Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala, tukiwa katika kipindi chetu, kipindi ambacho kimebeba anwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo. Kipindi siku kama ya leo ni kipindi ambacho kinakuletea matukio mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, matukio ya ambayo yanaambatana historia ya umma wa Kiislamu. Kipindi hichi kinakujia kupitia channel yetu pendwa ya Kishki TV ambayo inafanya vizuri sana katika maeneo mbalimbali katika kujenga imani yako, itikadi yako na vile vile kukufanya vipi unaweza kuishi na watu vizuri katika maisha ya kidunia. Na leo ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika tunazungumzia katika matukio ya mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani ambayo inahesabika ni katika matukio makubwa ambayo atakiwa Muislamu aweze kuyatambua siku kama ya leo. Siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ya matukio mbalimbali ambayo biidhnillahi ta'ala tutakusudia kuweza kuyataja, na leo tutazungumzia tukio la mwezi 6 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi 6 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi 6 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna matukio mbalimbali makubwa ambayo yameweza kujitokeza, na leo tunazungumzia tukio la mwanzo, nasema nuzulu Taurat ala Musa alayhi ala Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kushuka kwa Taurati. Imesemwa katika baadhi ya waliofuatilia historia kwamba Taurati ilishushwa na Allah kwa Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina assalatu wassalam lisiti madhina min Ramadhan, yani siku 6 zilizokuwa zimeshatangulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo Taurati ilishushwa kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam siku kama ya leo ya mwezi 6 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fathu Amuria, Waislamu kwenda kupata ushindi na kuweza kuiingiza Amuria katika mikono ya Waislamu ilikuwa siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni sawasawa na mwaka 223, ambao ni sawasawa na tarehe 20 na tarehe 31 katika mwaka wa 838 miladia. Hili kulikuwa na tukio moja kubwa sana. Kuna mwanamke alichukuliwa au aliadhibiwa, lakini katika kauli ilionekana kuna ile tabia kwamba watu wanaingia kwa kuwa wana mabavu na wao wana sauti. Akachukuliwa mwanamke mmoja katika soko, mwanamke mzuri, akachukuliwa na wasiokuwa Waislamu. Alipochukuliwa akaita ya Mu'tasima, akapiga ukelele ya Mu'tasima, yani Mu'tasim, umetusahau mpaka tumekuja tunatekwa. Wakati mwingine dola ya Kiislamu ikishakuwa pana, kuna maeneo yanakuwa dhaifu, maeneo ya mbali. Kwa wale wanaweza kaingia wasiokuwa Waislamu, Wakristo au viongozi ambao sio Waislamu, wanachukua mtu anayemtaka. Akachukuliwa mwanamke ambaye ni mwanamke wa Kiislamu, amevaa vizuri, achukuliwa basi kwa sababu ya uzuri wake tu Mwenyezi Mungu alimuumba, achukuliwa aende akafanya ni mjakazi huko au mfanye mtu ni mke wake. Akapiga ukelele ya Mu'tasima, yani Mu'tasim, naomba nisaidie nipate nusra, niokoe. Na hii kumuomba mtu ambaye yuko hai katika jambo ambalo analiweza, sio kama katika jambo la shiriki. Naona sijakuwa nikafahamika vibaya kwamba kwa nini hakuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Kumuomba mtu jambo ambalo anaweza kulitatua katika mambo ya kidunia inahesabika sio katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu'tasim hakusikia ile kauli au ile kelele yule mwanamke, lakini alipata taarifa kwa wale ambao waliweza kukuwepo katika lile jambo. Akamwambia Mu'tasim kwamba kuna mwanamke ambaye aliita ukelele mkubwa alipokuwa akichukuliwa, akasema wa Mu'tasima. Mu'tasim akaitikia labbaika, maanake nimekuitikia. Mu'tasim akaweza kutoka Na jeshi kubwa sana kwenda kuwatia adabu wale ambao walimkosea na kumvunjia heshima mwanamke wa Kiislamu. Ilikuwa ni mwaka wa kalenda ya Kiislamu ilikuwa ni mwaka 223, ambao kwenye kalenda ya Kizungu inasema ni mwaka 838. Labba al-Khalifatu al-Abbasi al-Mu'tasim nidaa talabi najda fi Amuria wa fathi, akaenda akachangiza ule mji akaupiga mpaka mwisho, wakamtoa yule mwanamke na kumkomboa. Fathu Halab, kuweza vile vile Waislamu kuingiza eneo la Halab katika maeneo ya Sham vile vile kuweza kuingiza katika dola ya Kiislamu. Fi sadis min shahri Ramadhan, ambao ni mwaka ulikuwa mwaka 532, ambao ilikuwa inaafikiana katika mwezi wa Mei sawa sawa na tarehe 17 mwaka 1138 miladi. Awwal nasr lilmuslimin ala salibiyin, asema ilikuwa ndio nusra ya mwanzo Waislamu wakipambana na haraka ya Salibia ya msalaba, biqiyadati Imaduddin Zanki shimal Sham bi Halab, katika maeneo ya Sham. Kwa leo haraka ya tusema ya msalaba, kusudia kwamba vita vya baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa Kristo, vita hivi ni vya muda mrefu sana, lakini inahesabika vita vya mwanzo kabisa Waislamu kupata ushindi. Alikuwa kiongozi ni Imaduddin Zanki shimal Sham bi Halab. Vile vile siku kama ya leo Waislamu waliweza kufathi bilad Santi, ambao ilikuwa maeneo ya Afghanistani. Inasemekana kwamba Waislamu waliweza kupata ushindi mkubwa sana katika siku ya leo ambao ni mwezi 6 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa ni mwaka wa 63 Hijiria, ambao ndio unaafikiana na vile vile ilikuwa ni mwezi wa Mei ambao sawa sawa na tarehe 14 mwaka 682. Intasara Muhammad bin Qasim, kiongozi wa majeshi kipindi kile, Muhammad bin Qasim ala juyushi al-Hindi, kutokana na majeshi ya Wahindi, indanari Sand, katika mto wa Sand. Watamma fathu bilad Sand wa kana dhalika fi akhir ahdi Al-Walid ibn Abdul Malik. Ilikuwa mtawala wa Bani Umayya kipindi kile ni Al-Walid ibn Abdul Malik. Vile vile katika baadhi ya matukio ya vifo katika siku kama ya leo, alikufa wafatu ashhar wazara asri al-Fatimi, alikufa waziri mashuhuri sana kwenye daula al-Fatimia ambaye anaitwa Abul Qasim al-Jurjani. Abul Qasim al-Jurjani. Abul Qasim al-Jurjani ndio siku kama ya leo alikufa. Upo bwana Abul Qasim al-Jurjani alladhi baada yuaddu min ashhar wazara al-asr al-Fatimi, anahesabika ni katika mawaziri wale wenye kutisha, wenye rai madhubuti sana huyu. Lakini katika vile vile katika baadhi ya matukio ambayo yanahesabika ni matukio makubwa sana, wasala al-Hasan ibn Haytham ila Masr, alipofika Hasan ibn Haytham au Haytham ila Masr. Wana wachuoni Haytham, mwingine kumuita Haytham, mwingine kumuita Haytham, lakini ala kulli hali akafika huyu katika nchi ya Misri. Alipofika Hasan ibn Haytham ila Masri, alifika hapo Misri na lengo lake kubwa ilikuwa ni mulabbi ya da'wat al-Khalifa. Alikuwa akitekeleza agizo la kuitwa na Khalifa al-Hakim bi amrillah al-Fatimi, haithu aqama bi ziyarati Aswan liyu'tiya nasa'a bi istighlali miyah nar Nil wa tahakum fi fadaihi wa kullu dhalika nuwat at-tafkir fi insha'i sadd al-ghali. Yani aliletwa huyu, alikuwa ni mtu wa kupanga mikakati na plani za namna gani watatumia maji na vipi wanaweza wakayatengezea njia za kupita, vipi watahifadhi. Hiyo ilikuwa ni katika baadhi ya mambo ambayo aliitiwa. Na mwisho kabisa katika baadhi ya matukio ya siku kama ya leo, maqtal Khalifa al-Abbasi, aliuawa mtawala wa Abbasi, maqtal Khalifa al-Abbasi ar-Rashid billah Abu Jaafar ala yadi jamaa min al-Batiniya, aliuawa siku kama ya leo kwa kupitia mikono ya watu ambao al-Batiniyin, ambao wasiokuwa na dini ya Kiislamu, wakaja wakamua mtawala huyu ambaye Ar-Rashid Billah.
Ndugu yangu mtazamaji, haya ni katika yale matukio ambayo tuliweza kukuletea katika siku ya leo ambayo yanaambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku kama ya leo ya mwezi 6. Usiache kufuatilia vipindi vyako kwenye channel yetu ya Kishki TV, na vile vile usiache kufuatilia kipindi chako cha siku kama ya leo, na mimi ndugu yako msimulizi wa matukio haya Salim Qasim Qahtani nikikuaga wa ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.